Kama Marafiki Station tuko kwa ajili ya kukupa habari mpya ambazo pengine ulikuwa haujazisikia, basi time hii ya wewe kuendelea kuzisikia habari mpya. Kitu ambacho leo nataka nikuletee moja kwa moja. Umesikia au haujasikia habari ya kwamba Tigo amebadilisha jina kutoka kwenye Tigo na kwenda jina likawa linaitwa Yas? So kabla hatujaendelea, wewe maoni yako ni nini? Jina ambalo lilikuwa lina sound ni Tigo au Yas? Wao wameona kwamba wabadilishe jina sasa hivi liitwe Yas, na kwa upande wa Tigo Pesa wameita Mixx by Yas. Kwa hiyo zamani tulikuwa tukiita Tigo Pesa, sasa hivi inaitwa Mixx by Yas. Kwa hiyo wewe unaweza kuona namna gani hawa jamaa wamebadilisha, na wao wameamini kwamba wamebadilisha kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kibiashara, ila sababu ya pili kuweza kuliteka soko zima la Afrika, kwamba jina liwe linatumika moja, ila pia ili jina liwe lina sound kwenye nchi tofauti tofauti karibia nchi zote za Afrika. Kwa hiyo Tigo ilikuwa likisound zaidi kwa baadhi ya nchi, lakini nchi zingine Tigo kwao ilikuwa hai sound good, so wakaona bora wabadilishe. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwanza ni kibiashara, kwamba waweze kuteka au kwenda na wigo mpana zaidi wa kibiashara, jina lisiwe ambalo limebezi sehemu moja. Kwa hiyo sasa hivi wameweka Yas wakiamini kwamba hili ndo jina ambalo ni sahihi na litateka soko zima la Afrika na pengine wanaweza kaenda nalo kimataifa kabisa kiujumla. Kwa hiyo wewe ushauri wako ni nini? But now usishangae kuona message ya Tigo Pesa umetumiwa Tigo Pesa na message ikaja ikawa imeandikwa Mixx by Yas. Maana yake hiyo ni Tigo Pesa hela imeingia, au Tigo Pesa kuna message ya maboresho au na nini. Kwa hiyo itakuja kwa mfumo huo, heading pale itakuwa imeandikwa, yani jina la juu litakuwa limeandikwa Mixx by Yas. So ukiona hivyo ujue ndo huo muamala. Kwa hiyo usije ukasema hela haijafika, kwamba haijafika hela kwa sababu pengine tu wewe haujajua jina gani litatokea pale juu. Kwa hiyo Mixx by Yas ni Tigo Pesa. What we know, tuendelee tuangalie wao wanasemeje. Na kuletea haya baadhi ya maelezo ambayo wao wameyaelezea zaidi kama kampuni ya Tigo. Wameyaelezea kama ifuatavyo. Nakwambia hii ni sehemu tu ya kampuni, wamebadilisha jina. Nakwambia wao nyuma lilikuwa likiitwa Tigo Pesa, sasa hivi litakuwa linaitwa ni Mixx by Yas, hapo kwamba renamed to Mixx by Yas as a previous Tigo Pesa has also been renamed to Mixx by Yas, kwamba wamebadilisha sasa kutoka kwenye Tigo Pesa na kuitwa Mixx by Yas. So Yas ambayo ilikuwa likijulikana zaidi formal, ilikuwa ikijulikana kama ni Tigo ambayo ilikuwa iko na umiliki wa Honor Tanzania Public Limited, na sasa hivi iko na umiliki wa hawa jamaa wa Asian Telecom Group. So maana yake kwamba tunaweza tukasema kwamba imeuzwa au imenunuliwa au kuna share ya hawa jamaa wa Telecom Asian Group. So unaweza kuona inaweza kuwa ni sababu namba moja ambayo tunasema ilofanya wao kubadilisha jina, kwa sababu tayari ukizungumzia kampuni inavyonunuliwa, ukisema ununue kila kitu it means kwamba gharama yake itakuwa ni kubwa zaidi. So unavyopunguza baadhi ya vitu, kwa mfano kama jina mtu anakuuzia kwa bei kubwa sana kwa sababu ametumia nguvu nyingi kulibrand na anaamini kwamba jina ndo kila kitu kwenye kampuni. So mfano tunaweza kutolea baadhi ya makampuni makubwa kama vile Azam, leo hii akabadilisha akajiita labda jina jingine, it means kwamba ataanza moja. Kuna baadhi ya watu kuwashawishi mikoani itakuwa ni ngumu zaidi kuamini kwamba bidhaa hii ndo ya yule yule ambaye alikuwa akijiita Azam. So huu nimetoa tu baadhi ya mfano, lakini na maanisha kwamba jina lina mata sana kwenye product. Kwa hiyo hawa jamaa wanapobadilisha jina it means kwamba wamepunguza baadhi ya gharama. So unaweza ukaelewa namna gani kibiashara, kwa mtu aliyosomea biashara atakuwa anaelewa zaidi hii inamaanisha nini. Ila kuna vitu vingi zaidi na wamezindua hii au wamebadilisha hili jina rasmi tarehe 26 ya Novemba 2024. Kwa hiyo usishangae from now message zote za Tigo zinakuja kwa Mixed by, Mixed by Yes, Mixed by Yes, Mixed by Yes. Na baadhi ya mitandao mingine wamejaribu kucomment watu tofauti tofauti, wanasema tuishazoea Tigo ilikuwa na sound good, so sasa hivi Yas hai make sense sana, hai sound good. So hiyo ni maoni ya baadhi ya wadau, na wewe unashauri nini au wewe maoni yako ni nini? Nini cha kufanya? Comment hapo down. Ila pia napenda ni kukaribishe kusubscribe channel yetu ya Marafiki Station. Uweza kusubscribe channel ya Marafiki Station ili uendelee kupata update tofauti tofauti katika hii channel ya Marafiki Station. What we know, this is Shak the Don behind the voice.
See you next time at the Profit Time. Bye.